Sasa tumeelewana eh? So hivi darasa vidogo vidogo hivi. So hivi so type yetu siku hizi. Na tiles. Tumeona fundi?
Sawa.
Haya, mawe trip ngapi?
Sasa nadhani tupate ramani ili tufanye makadirio vizuri.
Makadirio. Trip 30 mimi kwa uzoefu wangu zinatosha. Si tumejenga pale Pamba. Trip ngapi? 30. Mwalimu yuko wapi?
Yuko ofisini.
Yaani kesho lazima muanze kujenga.
Sawa.
Lazima muanze kesho. Au kama kuna watu waanze kuchimba msingi leo. Kwani haiwezekani? Wewe mwenyekiti gani wa mtaa tena wa chama tawala alafu unakuwa goi goi?
Inawezekana, inawezekana,
Si inawezekana mwanze kuchimba msingi leo?
inawezekana, inawezekana.
Ngoja tukae kama kamati. Lakini hii kazi ianze leo.
Haya, tuandalie mchoro.
Mchoro, engineer yuko anakuja. Hebu pigeni simu mashamba, yuko wapi?
Anakuja, yuko jirani hapo.
Basi haina shida.
Hii kazi ya Ilali. Mimi nimekula kiapo pale mbele za Mungu na mbele ya Rais.
Haina shida.
Watoto wanatakiwa wakija Januari, si mmefunga? Januari hapa wakija wakute madarasa haya yamekwisha na yanatumika. Na hatuna sababu. Wewe unaweza madarasa manne utapandisha kwa mifuko mingapi?
Tofali ya inchi 6.
Ni hayo yote. Leo yanakuja matofali yote hapa. Kuna lori zingine mbili ziko zinakuja.
Okay, mkuu, naomba tukishapata mchoro tufanye makadirio yote.
Wewe kaa hapa. Let me stock hapa mpaka tumalizane. Simzingue hapa. Barua.
Sasa hivi wanapatikana.
Tafuta vibarua. Sintania.
Ita watu wako, mafundi wako wasaidizi.
Wewe ita hapa. Mpigieni simu mashamba aje hapa, vipimo sanavyo kichwani.
Anakuja, nimempigia sasa hivi.
Hii kazi kabla ya Januari. Hiyo inakwisha. Kabla ya Januari kazi hii iwe imekwisha, ili watoto wakija wapige picha wamwambie Mheshimiwa Rais tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Kwa hiyo hapa huyu fundi leo wanaanza kuchimba msingi. Leo. Kwa sababu wewe fundi yuko wapi?
Ameenda kuita mafundi wenzake, yuko kule anaweka mipango pale.
Leo watachimba, wanaanza kuchimba msingi leo. Hamna kusubiri. Yaani kesho nataka nione vumbi hapa. Tutaleta milioni 24, milioni 20 kwanza. Na kwa kuwa simenti naleta mwenyewe, mchanga hiyo gari tunampa hela dereva sasa hivi akachukue hiyo hela uliopewa na mheshimiwa utaanzia, lakini utapisha kwenye utaratibu wa kamati. Utaratibu wa kamati, lazima kamati ijue tunafanya nini. Sawa, tunatumia utaratibu wa force account. Sababu kule kwenye shimo ni shilingi 5,000 ndio tunampa, yani 45,000 mwenye shimo lile tunampa na 5,000 wapakiaji. Lakini hilo lori linabebaga trip ya mchanga wake waga mwingi mno. Lakini lazima tuende kijeshi hapa. Na vyoo viko wapi?
Hivyo pati ya kwanza.
Tutembee tuone vyoo kwanza. Vyoo muda mchache uliopita majira ya saa 7, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisimamishwa na wanafunzi wa shule ya msingi Seni B, na kiongozi yule ambaye alikuwa ni kiranja wa wanafunzi alimuomba rais ujenzi wa matundu ya vyoo na pamoja na ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo pale niliahidi na kula kiapo kabisa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba madarasa yale ambayo kwenye bajeti ni 4, na nilimwahidi Mheshimiwa Rais tutaanza kuyajenga kuanzia kesho. Sasa leo tumeanza utekelezaji sasa hivi, saa hizi saa 9 tumeanza utekelezaji. Hapa nyuma mnaona sasa matofali yanashushwa kutoka kiwandani, na ziko gari nyingine zitabeba tofali hizo mpaka usiku, mpaka zote tofali 4,800 zitimie. Wakati huo huo tayari fundi Atakayejenga alishapatikana na ataanza kuchimba msingi leo. Tunamsubiri tu injinia aje. Simenti ya kuanzia ipo, tutaanza na mifuko 100. Iko store, siendi kununua dukani, ipo. Na pesa ya mafundi ya kuanzia ipo. Na wiki ijayo tutaingiza kwenye akaunti ya shule shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Na matundu tumeamua sasa tutajenga matundu 12 ya vyoo, ambayo 6 yatakuwa kwa ajili ya watoto wa kike na 6 kwa ajili ya watoto wa kiume. Na tumeamua kwa sababu shule zimefungwa, inatakiwa madarasa haya ikifika kabla ya Januari yao yamekamilika, watoto wakirudi wanaingia kwenye madarasa mapya. Pamoja na hiyo, tuna viongozi wa kamati hapa, kamati ya shule wapo, afisa elimu kata yupo, afisa elimu anayesimamia yupo, mtendaji yupo, mwalimu mkuu yupo ambaye ndio ule mzigo Mheshimiwa Rais alimpa au hifadhi, lakini pia yuko mwalimu mwingine hapa wa jirani hapa wa shule hii hii, wote wapo. Kwa hiyo hapa hatutoki mpaka. Kwa hiyo ujenzi tunauanza leo kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo, tutayatekeleza kwa nguvu zote usiku na mchana, hakuna kulala mpaka kieleweke. Na tutajenga madarasa yenye ubora mkubwa. Sisi tutajenga madarasa ya viwango vya sekondari. Tuna kiwango kimoja tu Mwanza, ya msingi ni ya sekondari na ya sekondari ni ya sekondari. Madarasa makubwa ya kisasa kabisa ndio tunajenga hapa. Kwa hiyo wananchi tuwaambie tu serikali yao iko kazini usiku na mchana kuwahudumia. Pamoja na ujenzi wa madarasa haya, matofali tunayo ya kutosha. Tulishakubaliana kwenye baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani kwenye kata zao wahamasishe wananchi wajenge misingi. Diwani yoyote akahamasisha wananchi wake kujenga misingi wakajenga. Sisi halmashauri tunapeleka matofali ya kumalizia kujenga misingi yote watakayojenga, hata kama watajenga madarasa 100 kwenye kata zao. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa waheshimiwa madiwani, maazimio tulijiweka kwenye vikao ni hayo, basi tuendelee kuyatekeleza ili tuweze kupunguza changamoto za miundombinu ya elimu katika halmashauri yetu, na ile adhima yetu ya kujifanya jiji letu lile la kwanza katika elimu itimie, ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia watoto. Asanteni.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi alioamua kutufanyia shule ya msingi Iseni B kupitia mwanafunzi wetu kiranja wetu ambaye anasoma darasa la 4 aliyewakilisha kero za shule yetu, ambapo kupitia Mheshimiwa Rais ametupatia madarasa, vyumba vya madarasa 4 na vyoo, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya jiji amekubali kutujengea vyoo matundu 12, 6 kwa ajili ya wavulana na 6 kwa ajili ya watoto wa kike. Shughuli hiyo tunaipokea kwa nguvu zote tukishirikiana na kamati ya shule. Tuko tayari kushikamana usiku na mchana ili kazi hii ikamilike kwa muda uliopangwa. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais na wadau wote akiwemo mkurugenzi na wote waliojitoa pale kumuunga Mheshimiwa Rais katika kutekeleza utatuzi wa kero zilizokuwepo. Ninashukuru, sina jinsi zaidi, mtuombee tuweze kuikamilisha kazi hiyo kama tulivyoahidi mbele ya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Changamoto ya miundombinu kwa sasa tuliona hivyo tulivyovitaja ndivyo kipaumbele cha shule hii. Tunayo madawati walau yanakizi kwa vyumba tulivyonavyo, vyoo vya walimu vipo vya kuanzia, walau tukikamilishiwa madarasa hayo 4 na vyoo vyetu tulivyoomba, walau tunaweza tukapata pa kuanzia. Changamoto zipo, lakini tunashukuru kwamba angalau tuanze na hizo kwanza.
Shule ina jumla ya wanafunzi wangapi na ilianzishwa lini?
Shule yetu ya msingi Iseni B ina jumla ya wanafunzi 1320, ambapo mikondo yake ni mingi. Tukichukua mkondo mmoja kwa watoto 45. Kwa hiyo kwa ujumla tulitakiwa tuwe na vyumba 29, lakini walau sasa hivi tukiongezewa hivi vinne na vilivyopo tutakuwa tumepunguza uhaba wa vyumba vya madarasa.